Tunaendelea na babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Tulisimama katika maelezo yanayosema wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun, na aya zilizokuja katika mlango huu wa al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar zipo nyingi tena zinajulikana. Wa amma al-ahadithu, ama katika upande wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fal awwalu, basi hadithi ya mwanzo au ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah amuie radhi. Qal, amesema Abu Sa'id, sami'tu Rasul Allah, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie. Yaqul, anasema, man raa minkum munkara, yeyote yule atakayeuona uovu, munkar, unafanyika katika jamii yake, unafanyika na watu, falyughayyirhu biyadihi, basi auzuie au badilishe kwa kutumia mkono wake. Fa in lam yastati, kama hakuweza. Neno biyadihi kuna ulama waliofasiri kwa maana ya mkono, lakini kuna waliofasiri kwa maana ya nguvu, na hii ina maana dola ndiyo yenye mamlaka ya kuweza kugeuza huo munkar kwa kutumia nguvu. Fa in lam yastati, kama hakuweza kutumia nguvu, kutumia mkono, fabilisanihi, basi azuie na aubadilishe munkar kwa kutumia ulimi wake. Pale pahala pa kusema aseme, pahala pa kutoa nasaha atoe nasaha, pahala pa kufundisha afundishe. Fa in lam yastati, na kama hakuweza kusema na kuondoa munkari huo kwa kutumia ulimi wake, fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo wake. Na hii katika kanuni ya da'wa, kabla hujaanza kutumia nguvu, kabla hujaanza kutumia ulimi, kwanza unaanza kuchukia, nafsi yako inakereka, alafu sasa ndo unasema. Wadhalik, na tendo la kuchukia moyo, ukashindwa kusema, ukashindwa kutoa kwa mkono, adhafu imani, hiyo ni imani dhaifu mno, lakini yenyewe pia inazingatiwa ni katika imani. Kwa hiyo katika annahyu anil munkar itategemea na huyu mkatazaji, pawa yake na nguvu yake imeishia wapi. Kama wewe mwisho wako ni ngazi ya mtaa, basi kataza maovu kupitia ngazi ya mtaa. Hautaulizwa ngazi ya kidunia wala ngazi ya kitaifa wala ngazi ya kimkoa. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote yule, ba'athahu Allahu min fi ummatihi, aliyemtuma Allah na kumpeleka kwa umma wake. Ma min nabiyyin, hakuna mtume yeyote, ba'athahu Allahu fi ummati, aliyempeleka katika umma wake, qabli, kabla yangu mimi, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna, illa isipokuwa, kana lahu, kulikuwa kwa mtume huyo, min ummatihi, kutoka katika ummati wake, hawariyuna, Kulikuwa na wateule na watu wake wa karibu, ndio wanaitwa ashabu, masahaba. Kule kwenye Qur'ani imekuja ya ayyuhalladhina amanu kunu ansara Allahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Hawa ni wateule, asfiyaullah linabiyihi, ni wateule wa Allah kwa mtume wake Isa. Na ndivyo hivyo hivyo Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na watu wake, wateule wake, wanafunzi wake. Kwa hiyo anasema illa kana lahu, isipokuwa kulikuwa kwa huyo mtume, min ummatihi, kutoka katika ummati wake kulikuwa na nani? Hawariyuna, wateule, watu wake wa karibu. Wa ashabun, na alikuwa na wanafunzi, maana ya masahaba, yaakhudhuna bisunnatihi, wanachukua na kupokea utaratibu wake na sunna zake, wayataqiduna biamrihi, na wanaliamini jambo la huyo mtume. Thumma, kisha baada ya hapo, innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha wakaja baada ya hao masahaba hao wakaja watu. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim, kisha wakaja baada ya hao asfiyaul anbiya, hao wateule wa manabii, wakaja khulufun, wakaja watu. Sifa ya watu hao, yaquluna ma la yafalun, wanayasema yale wasiyoyafanya, ndo akina sisi. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa watendaji. Sisi si watendaji, wasemaji sana. Jana amefariki mwanachuoni mkubwa duniani anaitwa Dr. Yusuf Abdallah Qaradawi. Leo amezikwa saa 10 Qatar. Lakini kwenye mitandao kuna watu wanamshambulia wakati vitabu walivyoandika vya dini zaidi ya 400. Kaishi miaka 96. Huyo anayesema hivyo hata nusu gazeti hajaandika. Nzuri eh? Ndio hiyo kwamba innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun. Watakuja watu baada ya hao masahaba wa manabii, kazi yao kusema wasioyafanya, lakini pia wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya kile ambacho hawakuamrishwa. Namna tunavyoshabikia mpira eh? Kama vile tumeambiwa, tumepewa amri tushabikie, si ndio bwana? Umma umekufa. Faman jahadahum, yule atakayepambana na hao wenye kusema bila ya kutenda, biyadihi, kwa kutumia mkono wake, fahuwa mu'minun, huyu ni muumini wa kweli.
Watu hawaji kuswalisha, wanangojea mpira saa 2.
Waman jahadahum bilisani, na yule atakayepambana na watu hao kwa kusema kwa ulimi, fahuwa mu'min, huyo muumini wa kweli. Waman jahadahum biqalbihi, na yule mwenzangu na mimi mnyonge, uwezo wa kusema hana, akapambana nao kwa kutumia moyo wake, fahuwa mu'minun, huyo ni mu'min. Walaisa waraa dhalika min al-imani habatu khardali, walaisa waraa dhalika, na hakuna nyuma ya hayo upingi kwa mkono, upingi kwa ulimi, moyo wako hauchukii. Mtu huyu hana imani. Munkari unafanywa, yeye anapiga makofi. Walaisa waraa dhalik, na hakuna nyuma ya hayo tuliyoyasema, minal imani, katika imani, habatu khardalin, hata punje moja ya binzari nyembamba. Ina maana ikiwa Muislamu uovu unafanywa alafu hata nafsi yake haichukii, huyu imani hana. Kusema hawezi, kuzuia hawezi, hata kuchukia hawezi. Huyu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema imani hana. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim.
Tutasimama hapo, tutakuja kuanza athalithu, hadithi ya tatu. Wallahu a'lam.